Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Wow, still it's about Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady na vitu kibao ambavyo alivyofungukia kwenye redio yake mwenyewe jana alipokuwa akifanyiwa interview. DANZO Danzo ndo jina langu, update wako kila siku naendelea kupa updates kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ilisikika sauti ya Diamond Platnumz ikifunguka kwamba baada ya kuhitilafiana nilikuwa na uwezo wa kumwambia sepa nyumbani kwangu, lakini huu hapo ni ushamba na ndo maana mpaka leo yupo. Lakini pia nilikuwa na uwezo wa kuuza nyumba kwa sababu document zote ninazo, lakini sijafanya hivyo. Kauli hii hapa pia inaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, ambapo Mange Kimambi pia ameamua kuifungukia kauli hii hapa kwa sababu ni swala ambalo limeonekana likimsumbua sana Mange Kimambi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost video clip kutoka kwenye interview ambayo Diamond Platnumz aliifanya na kushusha ujumbe wake mrefu ambao unasomeka. Kasemaje? Anaweza kuwaondoa kwenye nyumba anytime. Uwi, minions mtaambia nini watu? Akaendelea pia kwa kuandika, mumchangie bibi yenu nyumba, maana kuna siku nyumba itauzwa atupiwe vitu nje. Haki inacheka kama zuri. Bwana Zari ni professional wa kufake life. Yani alivyoona ma confidence kwenye ile nyumba, mtu anaweza kuhisi documents anazo, kumbe documents anazo Bisandra kazificha Tandale. Kweli nimeamini Kigoma hatoki boya. Yani wanamchora tu mashofu yake huku wamekumbatia hati za nyumba. Akaweka vi-image vya kucheka na kuendelea kuandika. Yani mtu ukiambiwa ile nyumba anytime anasepeshwa huwezi kuamini, maana anajiweka kama boss lady, kumbe hata hati zilipo hajui. Sielewi one thing, huyu King Bae ambaye ni milionea kweli anakubali dharau kama hizi eti anaweza kutolewa anytime kwenye nyumba? Sasa si amnunulie bibie nyumba asinyanyaswe na ex wake? Haki kama huu ndo umilionea sitaki. Ka si bora angepanga apartment aishi kwa amani na sio kudhalilishwa hivi. All for what? Ili apige picha za asubuhi Instagram kwenye nyumba nzuri. Sasa subirieni her classic response. I live here by choice but I have 4 mansions. Hakuna mtu anakaa kwenye nyumba ya kudhalilishwa hivi by choice, tena akiwa milionea kama yeye. Ndo kabisa hawezi kukaa kwa manyanyaso by choice. Mtu anakaa kwa nyumba anayonyanyasika only because hana pa kwenda. Yuko very desperate. Hakuna binadamu anadhalilika by choice. Hashtag inafutwa. Still, na mimi naendelea kupa hashtag, tunaendelea kupa updates. Hashtag subscribe YouTube channel yetu @SamMisago, hashtag kuwa karibu na sisi kwa Instagram, hashtag Facebook na Twitter SamMisago TV.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.